Saizi mnaita Musalia bure, Wetangula bure kabisa. But let me tell you, for them being in this government, it is the reason why. Kuna historia ya nyani na mkulima, na najua kwamba wengi mnaielewa kwa sababu tumeisikia kadha wa kadha. Kuna wakati mkulima alikuwa anapanda mahindi, nao nyani walikuwa wanakuja kumsumbua akikula hizi mahindi. So mkulima anatoka anaenda anafukuza nyani, anarudi kwa msitu. So nyani walishinda wakiomba sana, wakilalamika, wakiteta, wakisema kwamba si siku moja huyu mkulima akufe, ndio maana tukule hizi mahindi bila kusumbuliwa. So walishinda wakiteta sana, Mungu naye akawajibu maombi, huyu mkulima akakufa. So mwaka uliofuata mkulima, kwa sababu mkulima alikuwa amekufa, hakukuwa na mtu wa kupanda mahindi ili nyani wakule. So hata nyani walikaa njaa na wakaja wakafa. Kwa sababu ya nini? Wakakufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu hakuwa na mkulima wa kupanda. So now for the first time in history, for the first time in history, juzi KPA, Kenya Ports Authority, iliandika wafanyakazi 600. Hao 600 for the first time in history, Waluhya tulipatikana number 2. Out of 600 tulipata nini chances watu 100. Hiyo ni around 18 to 20% for the first time in history. Hapo tulikuwa tunasikianga tu oh, kitambo ilikuwanga ni Kamau Kemboi, Njoroge Cheptoo hivyo, lakini for the first time tumepatikana pale. Juzi so far President Ruto ameandika walimu elfu nini 76,000, 76,000. Kwa hao 76 Waluhya tumepatikana namba 2, Kemboi, Wafula. So kumaanisha out of 70, 76,000 Waluhya tumeandikiwa walimu 13,000. Hiyo ni about 15 to 20 nini percentage. For the first time in history. Ilikuwanga tu ni Kamau Kemboi, Kamau Kemboi, Kemboi Kamau. Now ni Kemboi Wafula. Very soon nini Ruto atakuwa anaongeza walimu wengine 24,000. Sitakwambia, lakini at least tukiongezea 2,000 tuko sawa out of 24,000. Hizi nyumba zinajengwa Nairobi. Statistic inasema kwamba Waluhya wengi ndio wako kwa shughuli ya mjengo Kenya mzima, not only Nairobi. So kumaanisha watu wa kwanza kufaidika kwa hii shughuli ya mjengo Nairobi, affordable housing, ni sisi Waluhya. So at least pale tuko number one. Yes, si kazi mzuri ya kwanza kusifu kusema oh, lakini kumbuka unaidharau, lakini kuna mtu inaweka chakula kwa meza na kuna mtu anasomesha watoto, kuna mtu maisha yake inategemea hiyo kazi. So kwa hii muda sorry, yenye itajengwa hizi nyumba zitajengwa, huyo mtu atafaidika, huenda atasanya pesa aanze biashara nyingine, ama afanye kitu, ama atanunua shamba, atajenga, anasomesha watoto nayo. Very soon polisi watakuwa wanaandikwa about 10,000 nini police officers pamoja na NYS. Tuko na nafasi, sitaki kusema nini, lakini tuko na nafasi, manake saizi hata sisi kwa hii serikali tumeingiza kichwa. Saizi for the first time in history, when you are being prepared for something, we are being placed there strategically. Hamwezi elewa. Saizi Mluhya ndo DIG, Deputy Inspector General. Mkalenjin ndio IG. Sitaki kuwataja majina. Na kumaanisha Kemboi ndio number one, Wafula ndio number two. Nawaonyesha signs, eh? You monkeys, nawaonyesha signs. So now Mkalenjin number one, Mluhya number two. Na imekwanga Maina na nani? Maina na Kemboi. Sasa hizi ni Kemboi na Wafula. Unaona, because we are being prepared for, kwa sababu the next president, I'm telling you, will be a Luhya. And lazima tukue IG. So by that time wakati huyu Kemboi atatoka, Wafula atakuwa ameingia sasa ndio IG, Inspector General. For the first time in history, for the first time in history, tumepata hiyo chance. Unaona? Again, pale Musalia pale ukiangalia, yes, we have a deputy president. Lakini the de facto deputy president of this country, it is the PCS. And you can see kazi anafanya. So kumaanisha we are being prepared for. So and again, out of, you see, kwa hii serikali ya Ruto, out of 51 PS, Waluhya tuko na PS wangapi? Saba. Out of 51 PS, one community iko na PS wangapi? Saba. Kwa hizi nini hizo executive positions, Unaangalia tuko na watu wetu wawili, kuna Musalia, kuna Wetangula pale. Executive ni kama tu tano ama ni sita. Tuseme president, deputy, prime minister, alafu wale speakers wawili. Position kama tano. Already tuko na watu wetu wawili hapo. Hiyo ni karibu 40% tushaoccupy pale. So hizi mambo zote ukiangalia, we've been so unfair. Alafu ukiangalia, cause Ruto ameleta miradi sana. There's no another region yenye benefit kutoka kwa serikali ya Ruto than Western Region. Hakuna. Saizi polisi wanaenda kuandikwa kazi. Tuko na DIG hapo. Na kwa hii system tumeingia. You see, kuredeem community haichukui muda, haichukui siku moja. It takes a while. Even Kikuyus have been in power for over 30 years. Ndio maana wameingiza kila watu wengi pale. Kalenjins have been in power for over 30 years. That is why wameingiza watu pale. Sisi ndio tumeingia kwa hii serikali, na sasa kuingia kwa hii serikali lazima ita take time. Wakati unaona sasa tumeanza kucelebrate vitu vidogo vidogo kama kwa KPA, kama kwa walimu, tuseme kama ma PS ndio wale ma CS, tuko na ma CS kwa hii serikali ya Ruto, a good number, better than last time. So ukiangalia vitu kama hizo, ukiangalia shares, nyinyi mnalalamika, lakini let me tell you, kuna regions zinatamani sana hizo viwanja mnaletewa Western, zile tu hospitali mnajengewa kule, zile harambee mnadharau saizi kule Western. Remember, hawa watu Ruto ameandika kazi, akitoka hata wafuta kazi, wanabaki kama wanafanya kazi. So hii mambo Ruto anatufanyia inafaa tuzidi kuomba tufanyie kule Western. Zile hospitali mnakuja mnajengewa pale, msidharau zile mauwanja. Sisi ni watu wa talents. If it's a community that should be celebrating hii mambo na uwanja, it is us, the Luo community, because tuko na talents kule. So kama tunaweza jengea hizi viwanja kule, itatuinua sana kama jamii. Hizo barabara Ruto anajenga, ukienda Vihiga barabara zinajengwa. At least Musalia has been a laughing stock since. Uhuru alikataa kumjengea, Kibaki alikataa, Moi alikataa, but only Ruto amekuja akamjengea hizo barabara because he sees how you see them. So don't take this for granted. You are the monkeys I'm talking about. You are the monkeys I'm talking about. Mtalalamika, unaona saizi mnaita Musalia bure, Wetangula bure kabisa. But let me tell you, for them being in this government, it is the reason why we have those PS, we have those small developments you are seeing. Tuko na wale walimu at least number 2 on the list. Hiyo ndio politics. Hivyo ndio nasaidia jamii. Kwa hiyo walimu, unaona tumesukuma watu wetu wameenda, courtesy of these two people, mnaita bure na bure kabisa. Kwa hiyo KPA, sasa given another recruitment kwa KPA ama kwingine, watasukuma tena watu. Sasa mnajaza hivyo hivyo, that is how community grows. And again, we should be asking for more. Usiende kusema kwamba Musalia hapana, Wetangula hapana. Wakishatoka ndio utajua. Sasa hao ndio hao, huyo ndio ule mkulima. Wakati atatoka ndio utajua. Sasa the next time hao watu tunaingiza KPA hawatakuwa, watarudi namba huko last. We've been crying tukisema kwamba community yetu sisi ni wengi, lakini wakati inakuja kwa PA nini, Public Service Commission, wakati wanachukua watu tunapatikana kule chini. But right now go and check the statistics. Go check the statistics. You will see. At least tumesongezwa vizuri courtesy hawa watu. Na walio wenzangu nataka kuambia kitu moja. Mnadharau Musalia, mnadharau nini Wetangula. Lakini wacheni niwaambie kitu moja, they have weaknesses. And for these weaknesses nataka niwaache na msemo moja. Wanasema choo inanuka. Choo inanuka lakini tunaihitaji. Yaani unaona choo inanuka lakini unahitaji hiyo choo. Hawa wako na weaknesses. Huyu Ruto anaweza kuwa ako na weaknesses, lakini for the services ametupatia, hata kama ako na nini, hata kama ako na stain gani, hata kama ananuka namna gani, tunamhitaji because he has shown kwamba anatujali. Na vijana wetu wawili ama wazee wetu wawili hawa, msiwadharau. Hawachezi siasa za ukabila. They don't have to come to the microphones wakuja washout tumeandika mahali fulani. No, they are doing it but in secret. Inafaa nyinyi mjue ama nyinyi you loud it, msengenyane kule chini ndio msiwaaibishe tena waibike kama Gachagua, waseme wao ni wakabila.